Jambo, karibu Teachkrest. Leo tunataka tuzungumzie dhana ya isimu. What is linguistics? Isimu ni nini? Mwanzo tunaweza sema tu kwamba isimu ni sayansi ya lugha ama tuseme ni taaluma inayochunguza lugha kisayansi. Kuna wataalamu wengine ambao wameweza kuwa na mtazamo tofauti. Tuna mtu kama Besha anayeona kwamba isimu ni taaluma inayochunguza na kuweka wazi kanuni ambazo ndizo msingi wa kila lugha. Kuna kamusi ya sanifu ya isimu jamii ya isimu na lugha ambayo inasema kwamba isimu ni sayansi ya lugha. Hivyo basi tunaona kwamba maneno yanayojitokeza pale kwamba ni kuna taaluma, pia kuna kuhakiki kule kwa lugha kisayansi. Kwa hiyo tunaweza sema kwamba isimu ni sayansi ya matamshi, maumbo ambapo tunarejelea maneno, miundo ambapo tunarejelea sentensi, maana ule usemantiki na pia matumizi ya lugha. Na kwa sababu ni taaluma, inamaanisha kwamba inatumia mtazamo wa kisayansi kuchambua lugha, kinyume na ilivyokuwa hapo zamani ambapo utafiti uliathiriwa na hisia au mielekeo ya binadamu. Na tunaona kwamba sayansi huchunguza yafuatayo. Nini? Kazi yake ni gani? Hivyo basi tutakapokuwa tukichunguza lugha tutakuwa tunajiuliza lugha ni nini? Asili yake ni gani? Inafanyaje kazi? Inatofautianaje na lugha nyingine? Tunajaribu kufanya utafiti. Na tukifika katika research methods, hapo ndipo tutaweza kuangazia zaidi baadhi ya nadharia ambazo unaweza kutumia kuchunguza lugha kisayansi. Na wataalamu wanaohusika katika utafiti huu huitwa wanaisimu, kwani wana tajriba ya kuchambua lugha mbalimbali na kushughulikia masuala ya lugha kama vile lugha ni nini, lugha hufanyaje kazi, huwa unajua nini unaposema kuwa unajua lugha, unaangalia nini? Je, ni stadi ya mtu anavyoandika, anavyozungumza, anavyosoma, utaangalia nini? Na je, lugha ni sifa ya binadamu pekee? Najua. Na mtu anaweza jiuliza, tunaona hata wadudu kama nyuki, siafu wanaweza kuwasiliana. Je, wana lugha ama lugha tu ni kipengele au sifa ya binadamu tu? Lugha ya binadamu hutofautiana aje na mawasiliano ya wanyama? Tutaweza kuangalia hayo. Pia unaweza angalia asili ya lugha ni ipi? Lugha ilitoka wapi? Kwa nini kuna lugha nyingi? Labda inaweza kuwa inatokana na tofauti za kijiografia, unasaba, kule kutaka kutengana. Kwa nini? Kwa nini kuna lugha nyingi? Kwa sababu kuna lugha zaidi ya 1000 kote ulimwenguni. Kuna Kigiriki, Kituruki, nini. Hata ukiangalia tu katika nchi ya Kenya pekee tuna zaidi ya jamii 42. Hivyo basi unapata kwamba tayari tuna lugha za tuziite lugha za mama zaidi ya 42. Ukiongeza zile za kigeni kama Kifaransa, Kijerumani, kunakuwa na lugha tele. Kwa nini kuna lugha tele? Lugha inabadilika vipi? Watoto wanajifunza vipi lugha? Mtu huandikaje na kuchanganua lugha ambayo bado haina maandishi? Unaona hayo yote ndio huwa ni masuala ya lugha ambayo wanaisimu hushughulikia. Na mwanaisimu kama mwanataaluma yeyote yule huwa ni mchuzi wa kanuni zinazotawala lugha. Yeye huchanganua na kueleza matukio ya kiisimu kama vile vokali katika lugha ya Kifaransa, angalie vitenzi, kuna ngeli pale na kadhalika. Hivyo basi sasa tunataka tuangalie malengo ya isimu. What are the aims of linguistics? Je, ni madhumuni yapi ambayo isimu inatupa? Mwanzo ni kuweza kuchambua na kueleza maarifa aliyonayo mjuzi wa lugha kuhusu lugha yake. Hapa tunachunguza taratibu zinazotawala sarufi za lugha na kutokana na taratibu hizo kutoa majumlisho kuhusu lugha za binadamu. Lugha huchambuliwa bila ya kujali inapozungumzwa na nani na kwa madhumuni yepi. Hapa tunaweza kuangalia maneno na miundo ya lugha bila ubaguzi. Kuchunguza kanuni zinazotawala matumizi ya lugha. Hayo ndiyo yanayofanyika katika lengo la kwanza ambalo ni kuchambua na kueleza maarifa aliyo nayo mjuzi wa lugha kuhusu lugha yake. Kwa mfano katika Kiswahili utapata kwamba katika maumbo au aina ya maneno tunapata yako nane. Pakiwemo nomino, kiwakilishi, kivumishi, kitenzi, kielezi, kivumishi, kihusishi, kihisishi na pia kiunganishi. Hayo yote yanaweza kuchunguzwa kuhusu lugha hiyo. Dhumuni la pili ni kuweza kuunda nadharia. Na ifahamike kwamba nadharia ni mwongozo unaotoa mfumo wa kanuni na kategoria ambazo zinaweza kutumia na kuchanganua data iliyotolewa ili kueleza ukweli au uhalisia wa maisha na kuongoza jambo fulani. Na nadharia hii huweza kuonyesha ama kusaidia kuonyesha ruwaza au mpangilio uliomo katika lugha na jinsi unavyofanya kazi. Kwa mfano tunajua katika lugha ya Kiswahili sentensi ni kamili ikiwa ina kundi nomino na kundi tenzi. Na wakati mwingine kundi nomino huweza kuwa kapa. Kwa nini? Haina nomino wala kiwakilishi, lakini lazima pawe na kundi tenzi pale. Pia unaweza kuangalia jinsi maneno yanavyopangwa. Huwa inakuwa ni nomino au kiwakilishi chake, kisha inafuatwa na kivumishi. Ikiwa kuna kitenzi pale hufuatwa na kielezi, hivyo hivyo. Hivyo uchunguzi wa sarufi za lugha tofauti ili kufikia mahitimisho fulani kuhusu muundo wa lugha ya mwanadamu kwa jumla. Hiyo ndiyo dhumni la pili. Dhumni la tatu ni kubainisha mbinu za kisayansi za kuchambua lugha ili matokeo yaweze kukubalika na yawe yamejengwa kwa msingi thabiti. Huwezi kuja tu ukasema lugha labda ni sifa ya binadamu, utakuuliza ulifikiaje uamuzi huo. Hivyo lazima uweze kutumia isimu na kubainisha ni mbinu zipi za kisayansi ambazo unaweza kuchambua lugha ili kufikia matokeo yale ambayo umefikia. Dhumni lingine ni kuonyesha umuhimu wa isimu katika maisha ya mwanadamu. Ha? Kwa nini tunahitaji isimu? Labda tunaweza kuelewa historia ya lugha, tunaweza kujua chanzo lugha huathiriwa na nini na kadhalika. Hivyo ni muhimu sana kujua umuhimu wa isimu kutokana na dhumni hilo. Pia huweza kufafanua dhana mbalimbali zinazohusiana na lugha. Kwa mfano tuna Kirioli, lugha ya mama ni ipi? Lugha ya taifa ni ipi? Lugha rasmi ni ipi? Lugha mame ni ipi? Ni kutokana na lengo la isimu kuweza kufafanua baadhi ya istilahi hizo. Naam, hivyo basi tumeweza kuangalia kuhusu dhana ya lugha na ya isimu, samahani, na pia kuangalia madhumuni, yaani malengo ya isimu. Katika somo lifuatalo tutaweza kuangalia usayansi wa isimu na labda tuongezee kuhusu historia ya isimu. Naam. Hadi wakati mwingine, kwa heri.